Katika operesheni hiyo, Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumeweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wanaojihusisha na uuzaji, utengenezaji wa pombe haramu ya gongo. Kwa hiyo katika operesheni hiyo watuhumiwa tuliowakamata kuhusiana na kupatikana na gongo ni hao wafuatao. Wa kwanza ni Ramadhan Siarangi Kipilipili, huyu ana miaka 62, ni Msukuma na ni mkazi wa Maungani, wilaya ya Magharibi B, ambayo yeye amekamatwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana huko maeneo ya Maungani akiwa na pombe ya kienyeji aina ya gongo takribani ya lita 450, ambazo ya hizo lita 450 alikutwa nazo huko na pia alikutwa na mapipa 14. Hayo mapipa 14 mengine yakiwa na hizo gongo, mengine yakiwa na malighafi ya kutengenezea gongo hizo au pombe hiyo haramu. Lakini pia amekutwa na mitambo ya kutengenezea hiyo pombe haramu. Vile vile tumemkuta na madumu haya lita 20 20 kama 7. Kwa hiyo kama nilivyosema, mtuhumiwa huyu yeye ni mtengenezaji na ni msambazaji, lakini pia ni muuzaji wa rejareja wa pombe hiyo haramu. Mtuhumiwa mwingine aliyokamatwa na gongo ni Mosi Kombo Dege. Huyu ni mwanamke ana miaka 40, ni mkazi wa Maembe Makumbi, wilaya Mjini. Huyu amekutwa na chupa mbili za gongo ambazo zina ujazo wa lita 3. Huyu mtuhumiwa ni muuzaji wa pombe hiyo ya gongo. Lakini vile vile tumemkamata mtuhumiwa anayefahamika kwa jina la Asha Hassani Mbirigi mwenye miaka 64, Msukuma, ni mkazi wa Shauri Moyo wilaya Magharibi ya wilaya ya Mjini, akiwa na chupa 3 zenye ujazo wa lita 4 zikiwa na pombe hiyo ya gongo. Huyu mtuhumiwa Asha Hassan Mbirigi ni mtuhumiwa tuseme maarufu kwa biashara ya uuzaji wa gongo kwenye eneo hilo la Shauri Moyo, na anazo kesi mbalimbali ambazo zinaendelea huko mahakamani, na bado akirudi mtaani tena anaendelea kufanya hiyo biashara ya uuzaji wa pombe haramu ya gongo, naye pia tumemkamata. Kwa hiyo hizo gongo walizokutwa nazo na mitambo nayo izungumza ndo hii hapa. Hizi chupa za gongo hizi hapa za hawa Asha na huyo mwenzake. Lakini hiyo mitambo naye sema ya kutengenezea gongo ni kama hivi mnavyoiona. Kwa hiyo hii inawekwa kitaalamu zaidi kama mnavyoona. Maana hii tayari ilikuwa imeshanunuliwa tayari kwa kwenda kiwandani kwa ajili ya kutengeneza hiyo gongo. Lakini hii tayari ilikuwa iko kiwandani huko. Katika operesheni hiyo tumekuta kiwanda kinaendelea na utengenezaji wa gongo huko. Kwa hiyo kama mnavyoona, hiyo ndio mitambo ambayo inahusika na utengenezaji wa vitu hivyo. Na gongo hiyo ndio inayofanya afya za watu wa mkoa Mjini Magharibi ziendelee kuchoka kutokana na unywaji wa gongo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.